Hello, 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 mambo vipi mteja wa Helabet? Kwanza ninayo furaha mimi Gody Yanga, mshabiki na mwanachama kindakindaki wa Young Africans Sports Club. Ninayo furaha ya kukujuza kwamba kwanza leo nimeshinda kutokana na ubashiri wangu kwenye kampuni ya Helabet. Nimeshinda tiketi ya VIP A ya mchezo wa dabi ya Simba na Yanga ya tarehe 20 na kiasi cha fedha kidogo ambacho kitanikimu kwenye mambo yangu ya siku ya tarehe 20. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sijakata tamaa kwenye kubashiri kwangu kupitia katika kampuni ya Helabet. Nimebashiri kadiri ninavyoweza, mara nyingi sikukata tamaa mpaka pale ambapo leo nimepata taarifa kuwa mimi ni mshindi. Nimefurahi bana, hakuna furaha nzuri kama wale ambapo unapambania kitu ukipate na ukakishinda. Nimeshinda tiketi ya VIP A, lakini pia nimeshinda kiasi cha pesa. Kampuni bora ya kubashiri ni ile ambayo wewe unaweza ukashinda, sio unaenda kwenye kampuni ambazo we kila siku unabashiri alafu huwezi kushinda. Hiyo sio kampuni. Mimi nakupa wewe taarifa leo, nimeshinda kupitia Helabet, na Helabet leo wameniletea tiketi yangu. Helabet leo wameniletea na kitita cha muamala. We unataka nini? Mchongo ni Helabet. Helabet bwana, wana balaa kubwa sana. Unajua mabalaa yao? Kwanza odds ni zako, odds sio zao. Yaani odds, zile odds ambazo unaona Kolo labda anapewa 2.5, yani odds ni za kwako wewe, wewe ndio unajipangia odds ngapi uchukue ili uweze kushinda. Mimi nilijikamatia odds zangu za kutosha, lakini mkeka pia ni wa kwako. Yaani mkeka huwezi kuwa mali ya kampuni, mkeka ni mali yako. Usisahau, sio tu mkeka ni mali yako, ushindi ni wa kwako. Na mimi mwenyewe leo nimeshinda, ndio maana.